Kama mkuu wa wilaya ni washukuru sana, nimshukuru sana balozi wetu DC Mwijaku kwa hamasa zake anaendelea kutoa, lakini kama shuhuda kwa niaba ya Watanzania wengine, sababu si kila Mtanzania ambaye anakaa Ilala na si kila mwana Ilala anajua kinachofanyika kwa wilaya nzima. Hivyo balozi ametumia nafasi hii kwa niaba ya wana Ilala wote, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kuonyesha Mheshimiwa Rais amefanya nini. Kwetu sisi kama wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana. Katika kipindi cha miaka mitatu, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 243. Hivyo ni fedha nyingi ambazo amezileta kwetu. Watu wanaoshangaa kwamba zimefanya nini fedha, waje waone, wataona kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais amefanya. Lakini kipekee ni washukuru viongozi wenzangu kutoka wenye viti wa serikali za mitaa hawa, niwashukuru sana ndugu zangu hawa maafisa elimu msingi na afisa elimu sekondari kwa jitihada zao za usimamizi. Niwashukuru walimu, lakini kipekee nimshukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa madiwani, lakini niendelee kushukuru waheshimiwa wabunge wetu wa majimbo yote matatu kwa usimamizi mzuri, kwa ufuatiliaji, lakini kwa umoja na mshikamano ambao unaweza kusaidia. Ilala tunaweza tukasema tunajivunia umoja na mshikamano. Inawezekana watu mwingine akawa mbali asielewe Ilala. Ilala inafanya mambo makubwa sana. Umoja na mshikamano wetu umetufanya tunapiga hatua kwa kasi sana. Kasi mojawapo ni eneo la makusanyo. Mpaka sasa niweze kusema kwamba tumekusanya zaidi ya bilioni 62. Mwaka jana muda kama huu tulikuwa tuna bilioni 43. Maana yake tuna tofauti ya bilioni 18. Yaani ni uwezo wetu wa kukusanya umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 43. Ukienda kuangalia kwa makusanyo ya mwaka mzima, kwa sasa tuna zaidi ya asilimia 70. Fikiria tuna asilimia 70 na huu ni mwezi wa pili. Je, tutakapofika mwezi wa sita tutakuwa na asilimia ngapi? Maana yake malengo ambayo tumejiwekea ni kwenda tufikishe bilioni 120, na hizi fedha zote ziende kuwahudumia wana Ilala, ziende kuwahudumia Watanzania. Na ndio maana unakuta kila mahala tumejenga zaidi ya magorofa, wameshasema walimu, maafisa elimu msingi na sekondari. Kwenye elimu sekondari tunajenga magorofa zaidi ya 8. Ukienda elimu msingi tunajenga shule za magorofa pia. Lakini pia ukienda miradi mingine tunakwenda kujenga masoko sasa. Tunataka kujenga soko la Ilala, tunataka kujenga soko la Mchikichini. Lakini pia mmeona Gongo la Mboto ilivyo. Ni eneo ambalo tunakwenda kujenga soko kwa sababu tunaenda kulipa fidia na kujenga soko. Ukienda maeneo ya Zingiziwa na Chanika ni maeneo pia ambayo tunaenda kujenga soko. Kwa nini? Nia tunayo, dhamira tunayo. Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana kwenye wilaya ya Ilala, na sisi tunawahakikishia viongozi wote kwamba kwa Ilala hatuwezi kuangusha. Tutafanya mambo makubwa sana kwa Ilala. Unaweza ukaiona Ilala hivi ndogo ndogo, lakini Ilala inafanya mambo makubwa. Nyinyi wenyewe leo hii ni mashahidi. Tumewapelekea shule mbili tu, mmeona kazi kubwa ambayo inafanywa na wilaya ya Ilala, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Ameifanya kazi kubwa, na sisi kama wana Ilala tutaendelea kumheshimisha. Wako marafiki wa Mheshimiwa Rais kina Mwijaku ambao pia wanamsemea Mheshimiwa Rais, na sisi tunawaambia, tunasema tuko tayari kushirikiana. Ni wasihi wasanii wa Tanzania wengine ambao wajitokeze kama rafiki yangu Mwijaku, wazunguke nchi nzima, waseme mambo ambayo Mheshimiwa Rais atafanya. Si lazima wanasiasa warudi majukwani waseme. Sisi watendaji twende tupambane, tusimamie, tutende. Tuwaache marafiki zetu, mabalozi ambao wamejitolea, wasemaji, kama wamekuwa wasemaji wa timu ya taifa, hawawezi kushindwa kumsemea Mheshimiwa Rais. Tuwaunge mkono, tuwasupport, waende kuisemea serikali, waende kumsemea Mheshimiwa Rais. Mimi namshukuru sana rafiki yangu Mwijaku. Watu ukimwona wanaweza wakasema Mwijaku uchawa. Ni chawa msomi. Ni chawa, lakini pia anamsemea sana Mheshimiwa Rais. Ameisemea timu ya taifa, lakini leo hii amegeuka kuisemea Ilala. Anaisemea Ilala sio kwa sababu ya nini, anasemea Ilala kwa sababu tumefanya mambo mazuri. Nimemhakikishia mpaka sasa kwenye makusanyo yetu tuna zaidi ya asilimia 70. Maana yake tumevuka kiwango cha kawaida kwa bilioni 18. Wakati hizo bilioni 18 unaweza ukagawa kwenye halmashauri zingine kama halmashauri hata 8. Lakini sisi ni kuvuka lengo la yale makusanyo ya kawaida. Na tunadhamiria kabisa, tunajipanga vizuri na tunaendelea kujipanga vizuri kwamba makusanyo yetu yaende kukua. Na katika bajeti ya mwaka huu tumejaribu kuonyesha na kuanzisha vyanzo vingine vya mapato ili Ilala kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuendelee kuwatumikia Wanatanzania, tuendelee kuwatumikia wanyonge siku zote katika maisha yetu. Asante sana.
Leo nimetembea takriban shule zaidi ya tatu. Nimejionea maendeleo na uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita.
Hakuna jambo zuri kama kusema kitu baada ya kuwa na evidence, yani ushuhuda wa macho kuyaona. Nikiwa na akili timamu, nikiwa na macho yangu mawili Mwenyezi Mungu alonijalia, nimejionea uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Narudia tena kusema, Watanzania tubadilike. Tunaweza tukaamua kufanya maamuzi ya kubadilika, afu wale wachache ambao hawataki kuamini maendeleo tukawacha wakapita njia yao, sisi tukashika njia yetu, tukampa support rais wetu. Kwa sababu hata mitume na manabii kulikuwa na baadhi wanawaambia, jamani, ingieni kwenye mashua humu, inakuja dhoruba. Kuna watu walikuwa hawaamini, lakini wale walioamini waliingia kwenye mashua na wakafika nchi ya ahadi. Lakini wale ambao hawajaamini waliomba msaada baadaye, na wengine wakapoteza uhai wao, wakapata matatizo. Ndivyo ilivyo kama kwenye maisha ya mitume ambao Mungu aliwapeleka sehemu, kuna watu waliokataa. Sembuse sisi tuwashangae watu wanaopanda kwenye majukwaa. Kwa hiyo hawa watu wataendelea kuwepo, waendelee kuwepo, lakini sisi tutawafunza kwa matendo, kwa vitendo, matendo ya vitendo. Mheshimiwa Rais tusimtoe kwenye reli. Focus yake ni moja tu, kuhakikisha kila Mtanzania anabadilisha lifestyle. Unabadilisha vipi lifestyle? Kwenye vitu kama hivi, uwekezaji, elimu ndio mkombozi wa kila kitu. Ukipata elimu utapata maono, ukipata maono utaweza kujisaidia wewe, ukitajisaidia wewe utaisaidia na kaya yako inayokuzunguka. Mwisho kabisa tuombe kwa Mungu Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya, lakini tuwaombee wasaidizi wake, Mheshimiwa Edward hapa Mpogolo na wengine. Mungu aendelee kuwapa nguvu na hekima ya kuyasimamia yale yanayofanywa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Uongozi wa chini ndio utaleta tija wa mafanikio. Rais atasimama atasema pana, Ilala iliniheshimisha kwa 1 2 3 4 5 6. Wengine tuache kuongea. Kuna vitu vingi vya kuongea. Hebu ende, ukiacha kuongea mambo haya msingi anayofanya Daktari Samia, wewe kama unaona hayakupendezi, ongelea kuhusu familia yako. Kwa nini usizungumze kuhusu familia yako inasambaratika, umekaa unazungumza kuhusu rais mambo ya uongo, eti kodi inaenda wapi? Na eti kuuliza familia yako iko wapi? Kama unashindwa kuitunza familia yako, mke yupo kwake, mume yupo huku barabarani, mke sijui yuko wapi, utaweza kuzungumza wewe kujua namna gani uwekezaji unafanywa? Kama wewe kuisimamia tu familia yako unashindwa, mke watoto wakae sehemu moja, kutengeneza umoja unit umeshindwa. Leo unakuja kuuliza Mheshimiwa Rais kodi anakula au kodi iko wapi, kodi zinaenda wapi? Seriously? Anza kujisimamia wewe kwanza, kisha baadaye ukiwa na ufahamu utakuja kuzungumza haya, utakuja kutuuliza, sitakupa majibu. Leo nimeamua kuonyesha majibu ya vitendo. Next time nitakufuata, nitakushika mkono, nitakwambia angalia hapo, muulize engineer akatumia shilingi ngapi. Nikiona umekuwa mjeuri zaidi, nitachukua watoto wako waje nufaike kwenye shule hizi zinazojenga na Rais Samia Suluhu Hassan, waje kunufaika hapa, wasome bure. Kwa sababu zamani hizi shule zilikuwa za international, lakini sasa hivi magorofa wanaingia watoto wa mtaani ambao tumekuwa tunakutana nao kila siku. Heshima kwa rais, heshima kwa wasaidizi wake, lakini kubwa zaidi tumuombee Mheshimiwa Rais ili tuweze kufikia malengo nchi ya ahadi. Yeye kila siku anasema historia itakufuata. Je, tengenezeni historia.
Shabani Ali, mimi ni afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na leo kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndugu yetu Edward Mpogolo ambaye ameongozana na balozi wetu wa hisani kama anavyojiita yeye DC Mwijaku, mtu wa maana sana. Tumeweza kutembelea miradi ambayo tumeiona, lakini kikubwa ambacho ninachoweza kusema mimi kama afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Dar es Salaam nafarijika sana sana kwa usimamizi mzuri wa mkuu wetu wa wilaya. Magorofa kama haya ambayo mmeyashuhudia yako 8, lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miradi yake yote kwa ujumla wake ya idara ya sekondari tu katika miaka hii miwili iliyopita na huu wa tatu sasa tuliouanza, tayari tumekwisha tumia takriban shilingi bilioni 23. Magorofa kama haya ambayo mmeyashuhudia yako 8 katika shule 8, lakini pia tumeendelea kuwa na ujenzi wa majengo ya utawala, ujenzi wa maabara na ujenzi wa shule mpya. Lakini yote haya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa za watoto wetu waweze kupata elimu ya sekondari, tunaboresha elimu kwa watoto wetu waweze kusoma katika mazingira yaliyo sahihi, lakini elimu watakayoipata pia iweze kuwa na manufaa. Jambo kubwa ambalo tutaendelea kulisimamia katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo ina mapato mengi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya elimu ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora. Na kama ulivyoshuhudia katika shule hizi chache ambazo tumezitembelea, Umeweza kuona kwamba walimu na wanafunzi kutokana na miundombinu iliyopo wamekuwa na ari kubwa ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee alivyoienzi sekta ya elimu katika awamu yake. Tumeshuhudia tukipokea fedha nyingi, tukipokea kwa mfano katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pekee fedha zinazokuja kwa ajili ya elimu bila malipo kwa mwezi ni takriban shilingi milioni 400. Kwa mwaka tunafikia karibia bilioni 4.5. Ni fedha nyingi sana ambazo zinanufaisha shule moja kwa moja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawatakia kila lililo jema katika kuitumikia serikali yetu. Asante sana.